Toka visiwani Zanzibar ambako michuano ya Mapinduzi inaendelea hapa visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani. Tumebahatika kumpata mchambuzi ama mtangazaji kutoka TBC Nazareth Upete, tukapiga naye story mbili tatu kuhusiana na michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Bwana Nazareth Upete, mambo vipi?
Ya, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Bwana Upete, watu wengi wanakufahamu na wengine wamekufahamu hivi majuzi, ama kusema wengine walikufahamu toka kitambo, lakini michuano ya Kombe la Dunia kila mtu Upete Upete, na kwenye michuano hii ya Mapinduzi wamebahatika tena kupata Upete na kukusikia kupitia TBC, na wengine wamekufahamu pia kupitia mitandao ya kijamii. Hebu Upete hasa labda ni nani Upete?
Ya, nafikiri Nazareth Upete ni mtu ambaye kazi nyingi amezifanya kupitia Bwigane TV ambayo ndio hii anayozungumza naye, na mimi ndo nilianza kufanya interview ya kwanza kupitia Bwigane TV nikimfanyia mahojiano mkurugenzi mkuu Enoch Bwigane. Kwa hiyo naweza kusema kwa ufupi ni kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa kawaida ambaye anaishi kama watu wengine, ambaye bahati nzuri au bahati ambavyo Mwenyezi Mungu amejalia watu wengi pia wamekuja kumfahamu kupitia World Cup. So it's an easy like that.
Asante. Tukiangazia michuano hii ya Kombe la Mapinduzi ambayo inaendelea hapa visiwani Zanzibar, ni kila mwaka inapofika mwezi Januari michuano hii huwa inachezwa. Msimu huu trending ya michuano, wewe kwa upande wako umeionaje?
Ya, nafikiri ni michuano mizuri ambayo inafanya mpira kuwa na mchanganyiko fulani. Unajua, kwa mimi ambaye nimeshawahi kuishi Zanzibar ama nimeshawahi kuishi hapa Dole, naweza nikawa naelewa kwamba ni nini ambacho Zanzibari wengi wanakifeel pindi zinapokuja timu hizi za Simba na Yanga, lakini kwa upande wa bara ile ni test ambayo imezoeleka kiasi, lakini wanavyoona wachezaji wengi kutoka Zanzibar, unaona Simba nafungwa na timu kama Mlandege, absolute manake na create tension na kuaminisha kwamba kumbe upande wa Zanzibar pia inawezekana kuna sehemu ambayo watu wanaweza katupa macho wakapata wachezaji wengi wazuri, wachezaji wenye viwango vikubwa. Tumeona namna ambavyo magolikipa na viungo wameonyesha uwezo mkubwa kwenye michuano hii, so it's really an amazing to have them.
Michuano hii ya mwaka huu vilabu vya Simba na Yanga ambavyo ndo macho ya wengi huwa yanawaangalia wao wakubwa kutoka Tanzania bara. Msimu huu wamekuja na vikosi ambavyo kiuhalisia unaweza kusema kwamba ni vikosi vya pili ama ni timu za vijana. Labda hii inaweza ikawa ina athari kwa kiasi gani ama inaweza ikawa na faida kwa kiasi gani katika michuano hii ya Mapinduzi?
Ukichukua kikosi cha Simba kilichocheza na ukichukua kikosi cha Yanga kilichocheza, alafu kairejelea Yanga ya miaka mitatu nyuma, utaona kikosi hiki ni kikosi bora kuliko cha miaka mitatu mpaka minne iliyopita. Lakini pia hata ukichukua Simba hii ukachukua na Simba iliyo struggle kati ya 2013 mpaka 2016, utaona pengine Simba hii ni bora kuliko ile. Kwangu ninachokiamini ni kwamba Simba ni moja, haijalishi jezi anavaa nani. Yaani jezi ya Simba hata ukimpa shabiki anajua umuhimu na ukubwa wa jezi hiyo. The same kwa Young Africans. Hata ukamvalisha mtu mwingine tu ukamwambia naenda kacheze kwa ajili ya Yanga, anafahamu ukubwa wa jezi ya timu anayochezea, anaweza kawa anafahamu pia ukubwa wa jezi ambayo ameivaa. So jezi ni jezi, na Simba inabaki kuwa Simba, Yanga inabaki kuwa Yanga, regardless ya nani anacheza. Na kuna mwaka ambao Yanga walishawahi kuleta timu full ya vijana, ile akina Yahya Akilimali, walikuwa na wachezaji akina Gustafa Simon, nafikiri unaweza ukakumbuka. Ukichukua ile ukaja ukafanya comparison na msimu huu, ni total different, kwamba haiwezi kuwa the same na wala haiwezi kufanana hata kidogo. Kwa hiyo kuna improvement kubwa, kuna mabadiliko makubwa. Uweze ukaniambia Bakari Nondo Mwamnyeto miongoni mwa walinzi bora nchini kwamba ni mchezaji wa kawaida. Farid Mussa Malik Shah ni mchezaji wa kawaida. Yacouba Songne tunafahamu ni majeraha ya hapa na pale ndio ambayo amemweka nje. Otherwise tulikuwa tunazungumza mchezaji mkubwa. Lazarus Kambole ameshatoka Kaizer Chiefs, ameshacheza huko kwa mafanikio. You'll never mention him kwamba ni mchezaji mdogo, though hayupo kwenye performance yake zoeleka, hayupo kwenye uwezo wake wa kawaida. Kwa hiyo hivi vitu bado haviwezi kuharibu profile ya mchezaji. Nafikiri ni wachezaji ambao wameshafika level ya kucheza kwa daraja zaidi kuliko kwa kuangalia mchezaji mmoja mmoja. Hata Simba, Habibu Haji Kiombo huwezi kumleta kama ni mchezaji wa kawaida. Sijui ni wapi ambapo tunatoa confidence ya kumshusha Beno David Kakolanya ama ya kumshusha Kennedy Juma. Nafikiri ni aina ya wachezaji ambao yes wana deserve na wana qualify kucheza Simba pamoja na Yanga.
Kwa muda kidogo tumeona Kombe hili limekuwa likienda sana sana Tanzania bara, kwa maana timu kutoka visiwani Zanzibar zimekuwa zikiangukia pua mara nyingi katika michuano hii. Labda kulingana na namna ambavyo imeanza michuano hii, tayari bingwa mtetezi ameshatolewa kwenye mashindano, huenda hii ikawa ni nafasi pekee kwa timu za Zanzibar kuweza kubakisha taji la Mapinduzi nyumbani.
Wanahitaji kufanya improvement kwenye vitu vidogo tu, hasa kwenye eneo la finishing, kwa sababu chenga twawala zinaonekana, lakini wakifika kwenye eneo la mwisho ni nini ambacho unahitaji kufanya zaidi ya kufunga? If you net the score sheet, if you get up, yani kuna namna nyingi ambazo unaweza ukawa unazipata. If you can have an ability to net, absolutely you have an ability to look forward. Lakini kama huwezi kufunga, hauna nafasi ya kwenda kutazama mbele nini ambacho unaweza kukifanya. Hesabu zote za kutazama mbele, hesabu zote za kusonga zinahitaji ushinde. Na unashindaje? Unaweza ukashinda kwa kawaida ama unaweza ukashinda kikanuni. Lakini timu nyingi za Zanzibar hazionekani kuwa madhubuti sana kwenye kumalizia, lakini pia zinapungukiwa kitu zinavyokuja kujiokoa mpaka dakika ya 90. Ukitazama kwa mfano matokeo yaliyofungwa KMK Young Africans at the last minutes, ni kwamba walisha control game, game ilikuwa kwenye eneo lao, lakini wanakuja wanakosa nafasi rahisi ambazo pengine zingeweza kuwatengenezea mazingira mazuri ya wao kushinda. Kwa hiyo bado naamini kwamba wanapaswa kufanya mabadiliko kuelekea kwenye michezo inayofuata.
Kwa miaka ya nyuma kulikuwa kuna timu kutoka nje ya Tanzania zilizokuwa zinapata mwaliko kwa ajili ya kuja kushiriki michuano hii, na msimu huu tumeona timu kutoka nchini Burundi kwa maana ya Aigle Noir wamepata mwaliko pia wa kuja kushiriki michuano hii. Labda hii inaweza ikawa ni chachu ya kuongeza ushindani katika michuano hii, ama hii itasaidia kukuza soka kwa kiwango gani katika mashindano kama haya?
Ya, nafikiri ni chachu nzuri kuwa na timu ambazo hazizoeleki, kwa maana timu kama Aigle Noir kutoka pale Burundi, lakini pia zamani tulikuwa tunaona KCCA, tulikuwa tunaona URA, tulikuwa tunaona Tusker na timu nyingine zikiweza kualikwa kutoka kwenye nchi tofauti tofauti. Kazi yake hawa ni kuja kuongeza kitu, na wanaongezaje kitu ni kuwa na wachezaji wengi wenye ushindani ambao wanaonyesha ubora mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba zimekuja kuongeza kitu. Hata timu nyingine kama Singida Big Stars tumeona namna ambavyo imekuja kwenye michuano hii. Wamekuja na kikosi kamili. Uzuri wa Hans van der Pluijm, hata ukimwambia ni kombe la kuku lazima aweke kikosi kamili, hana masiara hata kidogo. Kwa hiyo I do believe kwamba wamekuwa na wakati mzuri, coach wana deserve kuwa na wakati mzuri.
Neno lako sasa kwa wachezaji wanaoshiriki michuano hii, kwa sababu ukizingatia dirisha la usajili liko wazi kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya NBC Premier League, lakini vile vile nchi nyingi madirisha yako wazi. Labda neno lako kwa wachezaji ambao wanashiriki michuano hii.
Nafikiri wanapaswa kuwa na wanatambua ukubwa wa fursa walioipata. Hii ni platform kama platform nyingine, wanapaswa kuitumia kwa ajili ya kuhakikisha wanasonga kwenye career yao kiujumla. Lakini pia kuna wachezaji wengi, ni ushahidi wazi kabisa kwamba kuna wachezaji wengi wametoka kwenye michuano hii. Feisal Salum Abdullah pamoja na kuonekana kwenye michuano ya Challenge kule nchini Kenya, lakini alikuja kushine kwenye michuano hii. Ibrahim Abdullah Bacca tumeona msimu uliopita, Mwinyi Haji Mngwale alionekana pia kwenye michuano ya namna hii. Kwa hiyo it's a platform na wanapaswa kuichukua na kuitumia vyema ili kuweza kuhakikisha wanasonga kwenye hatua yao ya mpira.
Umetangaza mechi nyingi sana na umeifuatilia michuano hii. Michuano hii kwa msimu huu, labda ni timu gani ambayo imekuja kama surprise package kwa upande wako, ama ni timu gani ambayo imekuvutia na mchezaji wako ambaye amekuvutia zaidi katika michuano hii?
Mchezaji ambaye amenivutia zaidi ni Humudi Abdullah wa klabu ya Malindi, one of the best midfielders. Mechi ya kwanza alikaa bench, mechi ya pili akaja akaingia uwanjani na akaonyesha performance kubwa. Kwa hiyo ndiye mchezaji ambaye amenivutia zaidi, lakini kwa upande wa timu ambayo imekuja kama surprise package, nafikiri kwenye michuano hii bado timu zimebalance, lakini Mlandege kitendo cha kumfunga Simba nafikiri ndio kweli ilikuwa surprise, yeah.
Shukran sana Nazareth Upete, tukutane tena wakati mwingine, nitakutafuta bwana kwa ajili ya kupitia story kadha wa kadha kuhusiana na soka la Tanzania, lakini pia michuano hii ya Mapinduzi kwa ujumla. Asante.